Jua ndani ya familia yenu kuna roho ya limitation, ndani ya watoto wako unaona roho ya limitation, ndani ya njia zako kuna roho ya limitation, ndani ya kazi yako kuna roho ya limitation.
Yes, O God, Father, my God, Father, my Father, the mighty name of Jesus Christ,
Katika jina la Yesu, hiyo roho ya limitation lazima itavunjika leo, lazima itavunjika leo. Nataka tuombe, tumekuja kuomba. Let the kingdom prayer movement, tukatane na kila roho ya limitation hata ndani ya hii familia. Leo tunakataa, leo tunakataa, leo tunakataa roho ya limitation ndani ya hii familia, ndani ya hii familia, roho ya limitation haitatawala, haitatawala, haitatawala.
Thank you, Jehovah.
Enda mbele za Bwana, usinyamaze, fungua kinywa chako, nena na Jehova, mwambie Bwana, nimekataana na roho ya limitation katika jina la Yesu. Lakabaganda lekarababoria leketarabaganda kataa, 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 kataa roho ya limitation, roho ya limitation, matendo ya Mitume 3. Kataa roho ya limitation, roho ya limitation.
Jesus Christ,
Na naomba, ninataka tuombe, usichoke na maombi, fungua kinywa chako. Kuna mambo inakusumbua na imekamatwa na roho ya limitation. Na nilisema utabarikiwa. Kataa, kataa kwa jina la Yesu, kataa. Lekatabaganda, lekatabaganda. Roho wa Bwana tusaidie asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, tusaidie. Roho wa Bwana kwa jina la Yesu.
Father God, my Father, my God, we thank you, Lord, my Father, my God, we worship you, Lord. Thank you for the servant of God, Father, my God, we worship you. Praise your name, O God.
Kila
Oh, thank you, Father, my God, we worship you. Praise your name, O God. Oh, Ramakashakatakatakatakatakata.
Wote waliopakawa, wote waliotekwa, wote waliotekwa mateka, leo wanawekwa huru kwa maana
Yes, Lord, the Father, my God, we worship and praise your name, O God. Oh, Jehovah God, my Father, O God. Lift up your name, O Father, my God, and glorify your name, O God. Oh, Jesus Christ, O God, Mungu wa daima. Inua Bwana daima, inua Bwana moyo wangu, inua Bwana moyo wangu daima,
Heshimu Bwana,
heshimu Bwana daima,
moyo wangu,
heshimu Bwana daima, heshimu Bwana moyo wangu, Heshimu Bwana moyo wangu daima.
Nataka tukae dakika moja chini, kwa sababu tunavunja roho ya limitation, na Mungu wetu ni mwema. Wakati amekupa nafasi ya kuvunja roho fulani, huwa inazuilia. Ukifika level fulani, roho ya limitation inasema hutapita hiyo level. Tumekuja kuvunja hiyo roho asubuhi ya leo, kwa sababu Mungu wetu tunapomuita, Bwana hatembei kwa watu wanaonyamaza. Bwana anatembea kwa wale wanafungua vinywa vyao, wanamuita. Na Biblia inasema niiteni nami nitawaitika. Mungu wetu ni mwema. Ninataka tusomewe kitabu kingine na Mungu wetu atatubariki. Kwenye kitabu ya Matendo ya Mitume 14 verse 8. Matendo ya Mitume 14 verse 8. Mungu wetu ni mwema, na msisahau tunavunja roho ya limitation.
Amen.
Ndio imetulete hapa tuivunje. Wakati kabla hiyo maandiko ipatikane, ningependa kukuambia ya kwamba wale watu wote walikuwa katika birika ya Bethsaida walikuwa vituo vitano, lakini maandiko inasema kuna malaika alikuwa anashuka ndani ya ile birika akikoroga maji, mule anaingia akiwa wa kwanza anapona.
Yes.
Lakini yule mtu kwa sababu ya roho ya limitation alikaa miaka 38.
Yes.
Na ninataka nikwambie, mtu akiwa katika hali moja miaka yote, hata kuoa kuna kuwaka shida. Hakuwa ameoa, hakuwa anavaa vizuri,
Amen.
hata chakula alikuwa anabebewa, karibu apewe na kijiko. Unajua kuna watu wanakataka kuoa kila wakati na dakika wanakula kwa wazazi wao na wamekuwa wazima. Hiyo roho ni ya limitation, lazima tuivunje katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Matendo ya Mitume 14 mstari wa 8. Roho ya limitation, kiwango ya kwamba inakuambia huwezi vaa vizuri, hata kama unafanya kazi kiasi gani, unapata pesa kiasi gani, wakati umeandaa kununua nguo fulani, hitaji fulani linakuja, roho ya limitation inasimama, ina divert hiyo pesa ya kununua nguo. Nisomee
Katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 14 mstari wa 8, neno la Mungu linasema hivi: Na huko Listra palikuwa na mtu mmoja asiyeweza kutumia miguu yake na aliyekuwa kiwete tangu kuzaliwa kwake.
wa 8. Aha. Aha.
Mstari wa 9, mtu huyo alimsikia Paulo alipokuwa akinena, naye Paulo akamkasia macho na kuona kuwa ana imani ya kuponywa.
Roho ya limitation, roho ya limitation. Alikuwa kiwete tangu azaliwe, lakini wakati alipokuwa pale akiwa amefungwa na ile roho ya limitation kutoka tumboni la mama yake, maandiko inasema akasikia Paulo akihubiri. Hapo chini panasema ya kwamba aliposikia Paulo anasema, tumalizie hapo ndio tuombe.
Mstari wa 10, akasema kwa sauti kuu, simama kwa miguu yako sawa sawa.
Akasema kwa sauti kuu, simama na miguu yako sawa sawa.
Amen.
Roho ya limitation ikaondoka, ule mtu akawekwa uhuru. Ule mtu kiwango hakuwa anafika, akafika mahali hakuwa anatembea, watu wakaanza kuona anatembea, kwa sababu roho ya limitation iliondolewa kwake by faith ambayo uko nayo. Kile chochote kimeweka pasia mbele yako
Yes.
Amen.
lazima ukinenee.
Amen.
Asubuhi ya leo, kila chochote kimeweka ukuta mbele yako, Kuna pingamizi fulani ya kwamba huwezi inuka, huwezi fanikiwa, huwezi endelea, huwezi kuwa na afya zaidi ndani ya mwili wako.
Amen.
Hiyo ni roho ya limitation na tumekuja kuivunja asubuhi ya leo kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Thank
Mahali hujafika, nataka uambie Bwana asubuhi ya leo, Bwana, ninataka uniondolee roho ya limitation. Mahali sijakanyanga nikakanyange. Nataka ujiombee, uambie Bwana, watoto wangu kule sikufika watafika.
you. Amen.
Watoto wangu ile shamba sikununua watanunua. Roho ya limitation inaweza kuwa mbele. Kuna wakati mmoja ninataka nikuambie roho ya limitation ni mbaya. My God, ninataka nikuambie roho ya limitation huwa inafanya watu wengi wasirithi kile Bwana amewaekea mbele, kwa sababu kuna roho ya limitation huwa ina take over, inawafinyilia, inawaambia kwetu hakuwezi kuwa na magari tatu, kwetu hakuwezi kuwa na mashamba mingi. Hiyo roho ya limitation nataka tuiondoe asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. My Father, nataka tusimame juu, tunenee hiyo hali by faith, by faith, by faith, by faith, by faith, kwa jina la Yesu.
Thank you, Jesus.
My faith, by faith, na hiyo hali kwa imani, hiyo mlima itaondoka kwa imani, hiyo mlima itaondoka kwa imani, hiyo mlima itaondoka.
Amen. Amen.
Nikabaganda lakatabaganda lekabaganda
Sharabaka.
Ninavunja hilo pepo na hilo pepo linalosimama kinyume na maisha yangu, hilo pepo linalosimama kinyume na watoto wangu, hilo pepo linaloweza kusimama kinyume na ndoa yangu, linalochukua na visirani na hali ya misuko na misitu, hilo pepo ninalivunja, hilo pepo ninalinyamazisha, ninaliondoa kwa maisha yangu, ninaliondoa kwa watoto wangu, hilo pepo la umauti, hilo pepo la ukavu, hilo pepo la umaskini, hilo pepo la ukavu, hilo pepo la misuko, ninalivunja, ninaliharibu in the mighty name of Jesus.
lekabaganda, nena kwa imani, nena kwa imani, nena kwa imani. Wakati walipoambiwa kwa imani yakasikia.
Ninavunja hilo pepo, ninakataa katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninavunja kila mamlaka yote, kila mamlaka yote kwenye neno lako katika kitabu cha Zaburi 64, walikutana panapo usiku wa manane, wakakusanyana juu ya kutunga uovu, juu ya kupanga uovu. Baba, walifanya nini panapo usiku wa manane? Walikusanyika kwa ajili ya kufanya nini? Baba, leo ninaharibu mipango yao mbaya na njama zao mbaya. Wamewinda maisha yangu, wamechezea maisha yangu ya kutosha, wamechezea ndoa yangu ya kutosha.
Oh,
Ni wakati umefika Baba, kasimame na ukafanye kituo ndani ya maisha yangu, kasimame na ukatawale, kasimame na ukajitukuze, na ijulikane Mungu wangu ninayekuabudu, ninayekutumainia, kuwa unatenda Baba. Wewe ni Mungu wangu usiyeshindwa, wewe ni Mungu wangu usiyefananishwa, wewe ni Mungu wangu unayeweza, wewe ni Mungu wangu unayetawala, wewe ni Mungu uliyeangusha milima ya Zerubabeli. Baba, unatenda kwa maana umeniambia kwenye neno lako
Kwa jina la Yesu Kristo. Amen, amen. Amina, amina. Amina. Amina, amina, amina.
Itika kwa ndugu zangu, itika kwa wazazi wangu. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, ninayo imani unatenda Baba yangu.
Sifu Bwana, sifu Bwana daima, moyo wangu.
Wewe Mungu wangu unaweza, wewe Mungu wangu umetukuka, wewe ni Mungu unayebadilisha majira, wewe ni Mungu unayefanya marekebisho mahali palipobomoka.
Sifu Bwana, sifu Bwana daima.
Baba, anza kufanya marekebisho ndani ya maisha yangu.
Sifu Bwana, sifu Bwana, moyo wangu, moyo wangu.
Iliyo mpaka lini? Aibu mpaka lini? Watanisubiria mpaka lini?
Sifu Bwana, moyo wangu daima.
Watasubiria maisha yangu mpaka lini? Watasubiria baraka zangu mpaka lini? Watazuia maisha yangu mpaka lini?
Tukuza Bwana, tukuza Bwana daima, moyo wangu tukuza Bwana, tukuza Bwana daima.
Ni wakati umefika Baba, uchukue ngao na kibao, usimame sasa na ujidhihirishe. Mfalme wa amani, you are the Lion of Judah, always you are a provider, always you are a winner, always you are a maker.
Tukuza Bwana, tukuza Bwana, moyo wangu, Moyo wangu tukuza Bwana, moyo wangu daima.
Wewe ninakuamini, wewe ulio wa kipekee, hakuna cha Nalokushinda. Nimekuamini Baba yangu, nimekutegemea Baba yangu. Hiyo ifike mwisho, aibu ifike mwisho. Shetani ambaye amezuia maisha, amezuia vya kutosha, wakati umefika uchukue ngao na na usimame na utende Magonjwa yote yameisha, aibu yote yameisha, manunguniko yote yameisha, kwa utukufu wa jina lako, kwa maana unatosha, hakuna mwingine.
Amen, amen, amen. Kitabu ya mwisho, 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 kitabu ya mwisho.
Nimekuamini na nimekutegemea,
Wacha tusomewe kitabu ya mwisho ndio tuendelee na maombi, na Mungu wetu atatubariki, atatubariki.
nimekuamini.
Yohana 9 mstari wa kwanza. Yohana 9 mstari wa kwanza. Kila jambo tunalolifanya hapa tunalifanya kwa sababu tumekuja ili tuombe, kwa sababu pia ya hii familia na ule mgonjwa ambaye wako nayo, na ndiposa prayer point zangu sijatoka pale, nilianza kwenye kitabu ya Matendo ya Mitume na tutaendelea hivyo ikiongea mambo ya healing.
Amen.
Yohana 9 mstari wa kwanza.
Ni katika kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 9 kuanzia penyewe.
Aha. Aha.
Na alipokuwa akipita alimwona mtu kipofu tangu kusaliwa.
Aha. Aha.
Mstari wa 2, wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata asaliwe kipofu?
Aha.
Mstari wa 3,
Endelea kidogo.
Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu
Aha. Sidhihirike.
zidhihirishwe ndani yake.
Aha.
Mungu abariki andiko.
Jina lake Bwana libarikiwe
Amen.
Amen.
na jina lake Bwana liinuliwe.
Amen.
Amen.
Mungu wetu ni mwema na anaweza kila kitu. Wakati unapotamka, Mungu hawezi kuja aingilie shida yako kama hutamki. Mungu hutazama yule mtu anafungua kinywa chake. My friend, una maombi ingine ya dakika 5 haiwezi ondoa shida.
Yes.
Dakika 5 haiwezi ondoa shida. Inabidi hata ufast ili unenee hiyo mlima iondoke, kwa sababu milima ni mingi na inasumbua familia. Na I thank God kwa sababu maombi ya kuombea kwa kitanda haitoshi. Unaweza kalia kitanda ifike saa 6 ndio unafikiria unaomba, lakini ulilala kitambo. Haiwezi badilisha hali. Hali zinabadilishwa na mtu ambaye amejitoa,
Amen.
amejitoa kabisa, anasema enough is enough. Nimekataa roho ya limitation kwa mzee wangu, nimekataa roho ya limitation kwa mke wangu, nimekataa roho ya limitation kwa milango yangu, nimekataa roho ya limitation ndani ya watoto wangu.
Amen. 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 Amen.
Mtu ambaye amesema enough is enough.
Amen.
Lakini mtu ambaye hajachoka na ile hali anakaa tu akiwa na hiyo hali akiwa amechoka.
Thank you, Jesus. My Father, my God, in Jesus' mighty name.
Lakini mtu ambaye amechoka na ile hali anakaa na ile matatizo anapitia, anasema enough is enough.
Is
Sitastruggle tena. Ate kila mwaka magonjwa inapatikana kwa boma yetu, magonjwa ambayo inakula pesa yote.
enough. Enough.
Nimekataa, nimesema enough is enough. Shida fulani ambayo inatusumbua kila mwaka na kila miezi, nimesimama kama gatekeeper. Gatekeeper hawezi lala, hawezi lala. Na jina lake Bwana libarikiwe.
Amen.
Maandiko inasema ya kwamba yule mtu alikuwa kiwete. Hiyo nimalizie. Mwingine aingie atuongoze kwa prayer point kama mbili ama tatu. Na Mungu wetu ni mwema. Akasema huyo mtu, hii mambo yote ilifanyika ili Mungu ajitukuze na yeye.
Amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ni kama leo tuko hapa, yule mtu amepata tukuje hapa ni mgonjwa, apone.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Amina.
Amina.
Kwa sababu Glory be to God. Kunaweza magonjwa ingine inakuja ili huyo mtu awe na testimony kwa wengine, aseme nilikuwa nimelalia kaka kitanda, nilikuwa na meza dawa nikiwa kwa kitanda, akakuta mtu akiwa anakaa kwa kitanda na kama ugonjwa ameambiwa aende nyumbani akakunywa madawa, alafu baada ya hiyo amkute amwambie nilikuwa kama wewe lakini nilipona, nilikuwa kama wewe lakini saa hii nacheka, nilikuwa kama wewe.
Amen. Amen.
Anaweka yule mtu nguvu, anamwambia usijali, utapona.
Amen.
Hata mimi niliambiwa nikunywe madawa ya aina hii na nikakunywa nikapona kwa jina la Yesu. Alikuwa pale ili Bwana ajidhihirishe, na wa maandiko inasema Mungu akajidhihirisha kwake kama vile anaenda kujidhihirisha kwa hii familia, na jina lake Bwana libarikiwe.
Amen.
Sijatoka kwa roho ya limitation, na hiyo roho ya limitation dakika ya mwisho itavunjika kabisa.
Amen.
Na ninajua kwamba bila maandiko inasema wakati utakapojua ukweli, naye ukweli utawaweka uhuru.
Mm.
Sema amina, sema amina.
Amen.
Tusimame juu na miguu yetu, tuambie Bwana aingilie, aingilie, ingilia Bwana, ingilia Jehova, ingilia Jehova, jambo hilo ingilia, maisha hayo ingilia, njia hizo ingilia, kwa jina la Yesu. Makata baganda, likarabaganda, lakatarabaganda. Bwana twasema enough is enough. Ingilia hayo mambo, ingilia hizo njia, ingilia hiyo hali, ingilia Jehova. Wewe ndiye tunaita asubuhi ya leo mahali hapa, ingilia Jehova, ingilia Jehova, ingilia Jehova, ingilia hiyo hali, ingilia hiyo nyumba, ingilia Jehova, ingilia Jehova, ingilia Jehova.
Nasimama na kama wewe unaweza kumponya kipofu, unaweza kumponya kiwete, ukamponya yule mama aliyemwaga damu kwa miaka 12, 12 good years akimwaga damu. Baba, ni jambo gani utakaloweza kukushinda? Wewe ni mweza mtawala wa vyote. Baba, unatuondolea hilo pepo la magonjwa,
Shakarabaganda,
Mighty Father, ingilia Bwana,
hilo shika miguu yake, shetani
lakatarabaganda,
Mungu
aliyeshika miguu yake,
ikarabaganda,
ingilia Bwana katika jina la Yesu Kristo.
shetani aliyeshika miguu yake, aliyenasa miguu yake, huyo hana nguvu, huyo hana uwezo, huyo hana mamlaka, huyo hana mamlaka. Kwa jina la Yesu, iwe mbali wewe magonjwa,
Shakarabaganda, ingilia Jehova, ingilia
Oh Jehovah God, your Father, my God, increase your Father, my Israel.
shetani wa magonjwa toka, shetani wa magonjwa ambayo shetani wa magonjwa, hauna sehemu ndani ya boma hili, hauna sehemu ndani ya nyumba hii, hauna sehemu ndani ya familia hii. Wewe
Ingilia Jehova, kwa jina la Yesu ingilia,
My Father, my Father, ingilia Bwana katika jina la Yesu Kristo.
shetani wa magonjwa toka, shetani wa magonjwa toka, shetani wa magonjwa ya tumbo toka, shetani wa magonjwa ya tumbo toka, shetani wa magonjwa ukoko toka, shetani wa upofu toka, shetani wa aibu toka, shetani wa ukavu toka. Hauna sehemu, hauna mamlaka, kwa maana Bwana Yesu ameshatupa nguvu za kukanyaga nge na nyoka. Hakuna jambo lolote, hakuna jambo lolote Mwenyezi Mungu linalokushinda wewe, kwa maana umeshatupa nguvu
My Father, my Father, my Father, my God.
Tenda ishara sasa, tenda makuu sasa.
Oh, Jehovah God, my Father, my God, my God.
Wewe uliye mkuu,
Precious and mighty Father, my God.
unaweza kutenda unaweza kutawala ndani ya boma hili, unaweza kutenda mambo ya ajabu, unaweza kuwaweka huru, waondoe katika vifungo vya magonjwa, waondoe katika vifungo vya magonjwa, waondoe katika vifungo vya magonjwa.
Oh, mighty Father, Lord of mercy, mercy, for you. Hey, is magnify your name, O God.
Yesu, chukua nafasi Baba, chukua nafasi. Yesu, jidhihirishe.
Shandara.
Alisema Baba umetenda, Baba angalia yule mgonjwa aliyezaliwa, Baba akawa kipofu. Ulikuwa umejidhihirisha, ulikuwa umejidhihirisha, ulikuwa na mpango na makusudi ili
Oh, my Father, my God.
ili waje wakuabudu, ili wengi wakujue, uliponya yule kipofu, wengi walikujua, wengi walikutambua kuwa wewe unaponya, unafungua hata kwa wale waliofungwa, hata kwa wale waliotekwa, hata kwa wale waliotekwa, hata kwa wale waliotekwa mateka, hata wale waliotekwa nyara.
Unaweza asubuhi, unaweza saa 6, unaweza, unaweza, unaweza hata jioni, unaweza, unaweza,
Yesu unafungua, Yesu unafungua waliofungwa, vifungo vya magonjwa, vifungo vya ulevi, vifungo vya laana. Yesu unafungua, kwa maana una
Unaweza sasa, unaweza saa 6,
Unaweza asubuhi, unaweza saa 6,
Wanawekwa huru waliowekwa vifungo
unaweza.
unaweza, unaweza,
vya uovu, leo wanafunguliwa. Maisha wengi yaliyofungwa kwa jina la Yesu,
Nĩ mahĩtie.
unaweza.
leo leo wanawekwa huru in the mighty name of Jesus.
Nĩ mega ti mahiũ mũno no nĩ mega mũno. Tahutia ũigue. Very good.
Sawa.
Maisha ya wengi
Sawa, thank you.
Ngũrehere.
yaliyofungwa kwa vifungo vya uovu leo wanafunguliwa.
Watawala
Ngũrehere.
Ndoa za wengi zilizofungwa kwa
asubuhi,
Nĩ mega.
vifungo vya uovu leo hizo ndoa zinafunguliwa in the mighty name of Jesus.
watawala saa 6, watawala,
Naona ukifungua mtu, naona ukifungua maisha ya mtu, naona ukifungua ndoa ya mtu, naona ukitenda ishara ndani ya maisha ya mtu, naona ukimuinua mtu, naona ukimpanua mtu, naona ukiachilia mtu, ukimweka huru, ukimuondoa katika hali ya huzuni, katika hali ya mateso, katika hali ya ukavu, ukimweka huru kwa utukufu wa jina lako, kwa maana unatosha.
unaponya, unaponya asubuhi, unaponya saa 6, unaponya, unaponya, unaponya
Umeinuliwa Yesu, umetukuka Baba, hakuna aliye kama wewe, hakuna aliye kama wewe, hakuna anayeweza kama wewe.
unajaza,
Una nguvu, una uwezo, umejawa neema, umejawa huruma.
unajaza, unajaza asubuhi, unajaza saa 6, unajaza,
Nainua watu wako, nayeponya watu wako, wewe unayeponya bila sindano Yesu, una nguvu Yesu, una uwezo Baba, unayekuangalia moyo na kutazama moyo na kuona maumivu ya moyo na kuona maumivu ya moyo
Unajaza, unajaza taji
Amen.
na kuangalia moyo, jinsi umeumia,
Amen.
Amen.
jinsi umeugua, na kuponya Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Una nguvu na uwezo, uinuliwe na utukuzwe, uinuliwe na utukuzwe, kwa maana unatosha.
Tuelewane. Amen. Huyo ni mwimbaji wa wimbo, aliimba hivyo. Unaweza asubuhi, unaweza saa 6 na unaweza jioni.
Amen.
Aliimba akafunuliwa namna hiyo, lakini Bwana anaweza kila wakati. Glory be to God.
Amen.
Jina lake Bwana libarikiwe.
Amen.
Na hatuwezi kosa kuimba hiyo wimbo kwa sababu inakuanga baraka kwetu wakati tunapoimba, lakini Bwana ni wa kila wakati na dakika. Na ainuliwe Mwokozi asubuhi ya leo. Najua tumechelewa, lakini tutakimbizana na masaa, na Mungu wetu ni mwema. Glory be to God. Glory be to God. Ningependa kwa wakati huu tuongozwe kwa prayer point nyingine moja, ndio tukapata kuruka hatua ingine, na Mungu wetu atapata kutubariki. Amen. Amina. Amina.
Bwana asifiwe. God is good.
All the time.
Hallelujah. Bwana asifiwe. Najua kile ambacho kimetuleta hapa ni kuharibu kazi zote za giza.
Amen.
Hallelujah. Mipango yote ya shetani. Bwana asifiwe.
Amen.
Na sasa ningetaka tuingie kitu kinaitwa spiritual marathon ama prayer marathon. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wala tunakuja, tafadhali viti ni mingi huko mbele. Kuja kabisa Mrs. Seno mpaka hapa, viti ni mingi. Kuja, kuja. Kuja Pastor Jane, kujeni huku mbele. Hapo Mrs. Seno kuna mtu. Kuja hivi mbele, kuja mbele ili tuweze kuomba vizuri. Kujeni mbele, kujeni mbele, kujeni mbele, kujeni mbele. Mrs. Apostle, kuja mbele, kuja mbele, kuja mbele. Mata tuingie katika now serious prayer. Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah. Biblia inasema ya kwamba tumetiwa mafuta. Hallelujah. We have been given authority and the power over every works of the devil. The Bible says katika kitabu cha John, First John chapter 3, si tunaweza funguliwa?
Kabisa.
First John chapter 3 verse 8. Hiyo ndio tutaomba na nataka tuharibu kazi yote ya giza mahali hapa. Tuseme kama vile tumeongozwa, now we are making declaration ya kwamba kama vile tumeomba hapa kuko sawa.
Amen.
Hallelujah. Uria tu vile tumekupata si vile tutakuacha. In the name of Jesus.
Amen.
Na hii ni maombi serious.
Yeah.
Maana unaweza kosa kuomba zile mapepo zikurukie. Bwana asifiwe.
Yeah, kabisa. Amen.
So ni lazima tuombe, tukatae kazi zote za giza, roho ya magonjwa.
Yeah. Kabisa. Out.
Shindwe.
Wapi brother mwenyewe atuambie kile cha tutataja hapa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Because now we are going to what has brought us here. In the name of, ilikuwa nini na nini na nini na nini Njoroge? Ilikuwa nini na nini? Ati? Ecosystem hapa Pastor Munyui. Kulikuwa mgonjwa. Na nini ingine? Hakuna kitu ingine. Yaani baba zao wanagojekanga.
Wakifika mahali ya kusaidia, ya kuwasaidia.
Wakifika mahali, Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati wanaweza kujisaidia, kuna ugonjwa unaanza kutokea. Na hiyo ugonjwa mnajua inaanza kukulaga mali ya ile jamii.
Kataa kwa jina.
Bwana asifiwe. Wakati umefanya, mimi najua baba yake kwa muda mrefu, tunajuana.
Ninamjua wakati hakuwa na chochote na ninamjua wakati huu. Bwana asifiwe. Na kama kuna kitu baya ni wakati ule umeanza kufurahia mali, naye shetani analeta magonjwa ama kitu ya kuzuia uweze kufurahia utajiri ambao Mungu amekufanya nini?
Nimekupa.
Amekupatia. Bwana asifiwe. So ndio sababu nataka to declare and to declare. Nataka tusomee hiyo maandiko.
Jesus.
Tutasoma Bishop kuja pana huku mbele kiasi. Okay, tusomee yule amepata. First John chapter 3 verse 8. Is it? Apostle umepata?
He that cometh, kama nisome na Kiswahili.
Soma. Hebu simama ukisoma. Hii ndio heshima ya kuheshimu neno la Mungu. Chapter 3 verse 8. Na ninataka sasa concentrate na B yake. Lakini soma yote.
Atendaye dhambi
Thank you, Jesus Christ.
ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili Mwana wa Mungu alidhihirishwa, ili azivunje kazi za Ibilisi.
For this purpose.
Yeah.
Sema for this purpose.
For this
For this purpose,
For this purpose, the Son of God
purpose, the Son
the Son of God
was manifested
was manifested
was manifested.
that he might destroy all the works of the devil.
that he might, in the name of Jesus.
Bwana asifiwe. Haikusema kazi hii na hii, lakini inasema all the works of the devil.
Amen.
Magonjwa ni kazi ya shetani. Haleluya. Uchawi ni kazi ya shetani. Roho ya wivu ni roho, ni mapepo, ni kazi ya shetani. Tuseme ya kwamba haleluya, familia hii haitapatwa na magonjwa tena.
Amen.
Familia hii watafurahia utajiri wao. In the name of Jesus.
Amen.
Wao na watoto wao na watoto wao. Hallelujah. Because the Bible says, hallelujah, for this purpose was the Son of God was manifested on the cross. Was manifested on the cross that he might destroy. Sema that he might destroy all the works of the devil.
That he may destroy.
Hallelujah. We have come to say enough is enough.
No.
In the name of Jesus. We are destroying the works of the devil.
Amen.
Pastor Jai kuja na hapa mbele kuna viti. Nataka tuombe zote pamoja katika jina la Yesu Kristo. Najua Mungu anatenda kitu katika jina la Yesu Kristo. So Joyce kuja hapa utatuongoza wimbo moja wa kwenda mbele za Bwana. Hallelujah. Wa ushindi.
Amen.
Hii ni maombi serious. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaomba. Tunafanya nini? Tunaharibu kazi zote za giza. Ujue tukiharibu hapa hata kwako inaharibika.
Naharibika.
Hallelujah. Bwana asifiwe. Because he was manifest.
Thimu gwakwa atĩa nĩũrahũrĩra
Kila nilikuwa nasoma neno na hapo tu tunakosea, inasemaga we shall heal the sick.
ũguo ndakwĩrĩra.
Haisemagi Mungu ataheal. The Bible says we shall. Sisi ndiye.
Amen.
We shall heal the sick in the name of Jesus.
Amen.
Kwa hivyo tunasimama hata kama vyombo vimeenda chini kidogo, kuna mashini haifanyi. Haleluya. Tutangaze kwa sauti ya kwamba kazi yote ya giza haina nguvu tena katika hii familia in the name of Jesus.
Imevunjika.
Tusimame juu in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Hallelujah.
Shaka karabaseka.
Warasira
Kazo
nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu.
zimeshindwa. Zimeshindwa.
Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu.
Rekarabusi.
Jeshi wala silaha Baba ni kwa Roho Mtakatifu, ni kwa majeshi Baba wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu, nguvu za
Giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu.
Twende mbele za Bwana.
Navunja kila nguvu za giza, kila falme zote za giza, falme zote za giza za magonjwa, falme zote za giza za vilio, falme zote za giza za magonjwa, falme zote za giza za mifurukano, falme zote za giza za mauti, falme zote za giza za misukumo, falme za giza zote za misukumo, falme zote za giza za mahangaiko.
Bwana, my Father, my God, hallelujah, Bwana. Mungu wa Israeli, my Father, hallelujah. Mfalme zote Baba za Bwana, Bwana, milele. Baba, shaka Bwana. Oh, Jehovah God, Father, my God, in the name of Jesus.
Baba, ninavunja vunja kila nguvu za giza, kila falme za giza, hizo hazina nguvu, hizo hazina uwezo, hazina mamlaka juu ya familia hii.
Mfalme Bwana
Navunja kila mamlaka, kila nguvu zote za giza navunja katika jina la Yesu Kristo.
uweze
Kwa maana
uweze.
nguvu za kukanyaga kila nyoka, Baba nasimama, Baba natawala, navunja kila maagano, navunja kila mamlaka yote ya giza, kila falme zote za giza. Baba ninazivunja, ninaziamrisha, za magonjwa, za vilio, za mateso ndani ya familia hii. Leo ninaamurisha kwa jina la Yesu, shetani wa magonjwa toka, shetani wa aibu toka, shetani wa manunguniko toka, shetani wa vita toka, shetani wa manunguniko toka, shetani wa vita toka, toka kwa familia hii. Achilia hii familia, achilia hii familia, shetani toka kwa familia hii, familia hii, toka kwa hii familia. Kwa shetani toka. Leo ninaamrisha wewe shetani hauna mamlaka ndani ya familia hii. Ninakuamrisha kwa jina la Yesu, shetani toka, shetani toka, shetani toka, toka kwa boma hili, toka kwa familia hii, toka kwa familia hii, toka kwa familia hii, toka kwa jamii hii. Wewe shetani wa mauti, wewe shetani wa magonjwa, wewe shetani wa kisirani, wewe shetani wa vita. Wewe toka, wewe toka, achilia familia hii, achilia familia hii, toka kwa familia hii. Yesu unasimama, Yesu unatawala. Wewe ambaye ulibeba masikitiko yetu, wewe uliyebeba masikitiko yetu, wewe uliyebeba masikitiko yetu, sisi tunalia.
You are worthy, my Father. I will exalt you, my Redeemer. Oh my God, you are Lord. I worthy, my Redeemer. Oh my Redeemer, you are my Redeemer. In the mighty name of Jesus. Baba,
Leo tunaamrisha, leo tunaamrisha kwa jina la Yesu, na ni katika jina la Yesu, na ni katika jina la Yesu.
Na hii jamii.
Baba unainua, Baba unainua, kama unaweza kumponya yule mama aliyemwaga damu kwa miaka 12, ni jambo gani litakaloweza kushinda?
Haleluya. Wakaribia hapa mbele ndio
Wewe ni mweza yote, wewe ni zaidi ya yote, wewe ni juu ya yote.
waweze kukuja hapa mbele pamoja nao katika jina la Yesu Kristo.
Baba, tunatangaza uponyaji. Baba, tunatangaza uponyaji, tunatangaza uponyaji.
Tunatangaza it is well. Tunatangaza.